Pole kwa sababu nimepoteza leo, lakini ni normal katika football. Niliwaeleza kuwa nimefanya mazoezi mbili kama COASTAL UNION. So reality ni hivi, wakati haujakuwa na mazoezi na uko na wachezaji wapya 60% kama kocha, kitu la kwanza ni rahisi hivi, ndasema haya, tumeweza kucheza mechi mbili, tumeshinda moja na tumepoteza moja. So unaweza kasema, unaweza turate vipi? Inamaanisha team tuko na average performance katika CECAFA, tuko na chance kwa game ya tatu, lakini kitu muhimu ni kuwa of course mimi kama coach nimeangalia wachezaji wapya ambao niko nao, ability ambao wako nao. Of course kitu muhimu ni kuwa sometimes tuko natafuta balance, kwa sababu nisipoona wao wachezaji katika muda huu, muda gani ndawaona. So kwa mimi kama kocha, of course hata ukifuata ligi letu katika NBC Premier League last season ilikuwa very difficult kupata bao kwetu, na of course ungeangalia hizo bao ni sloppy goals. Nafikiria niko na the entire backline today, unaona ilikuwa mpya, lakini there's nothing to panic. Kitu muhimu ni kuwa tunaendelea kutengeneza timu.
Changamoto ni nini? Maana wameonekana baadhi ya wachezaji hawajaonekana kwenye uwanja na mechi iliyopita pia. Nini changamoto?
Changamoto ni simple, niko na 30 players wenye 30% wale wachezaji ambao nilikuwa nao last season. 60, 70% to 60, 60 to 70% ni wachezaji wapya. Nimekuwa na mazoezi mbili, so wachezaji wa timu yangu bado haijashikana coordination, lakini hii competition inatupea possibility ile kama pre-season kuweza kuunderstand wachezaji. Number 2, ukiangalia JKU ni timu ambayo iko pamoja muda mrefu, wako na ile progression nzuri. That's why unaona wanatupunish na zile tunasema kwa lugha ya Kimombo sloppy goals. Tumeconcede goals ambazo zilikuwa za concede. However, tunawapea congratulations. Reality ni tuko na next game ya kuweza kuredeem ourselves.
Unahisi mko ndani ya malengo bado?
Reality is new season for us. Kitu muhimu ni kumbuka tu COASTAL UNION tumeingia hapa 35 years since ndo tumerejea katika international level. Malengo yetu ni yale yale. Tunataka kuingia kwa space ambayo Yanga wako, Simba wako na Azam wako. Vile vile tunataka kurepresent nchi yetu vizuri, of course kwa hii CECAFA na vile vile zile competition ambazo tuko. So there's nothing to panic, hakuna kitu ya kupanic. Kitu muhimu ni tumeshinda moja na tumepoteza moja. Tuko na another chance in the last third game.
Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.